Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hatimaye siku ambayo Wakenya walikuwa wamesubiria kwa hamu na gamu imeweza kufika, na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kule jijini Nairobi tayari mkutano wa NDC ya ODM ama SDC ya ODM unaonekana umeanza, viongozi mbalimbali wameanza kufika, wananchi pia wameanza kuhudhuria ule mkutano, delegates kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya wameanza kufika kwenye huu mkutano ambapo ndio Oburu Odinga pamoja na viongozi wengine wa ODM watakuwa wanapanga upya uongozi wa ODM, watakuwa wanajipanga upya kama watajiunga na serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa coalition ama watasimama kivyao na kuamua kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais wa mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, pale Jamhuri Grounds pamoja na kule Mfungamano House ambapo naye Edwin Sifuna anatarajiwa kufika muda wote kuanzia sasa hivi, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hatimaye siku imefika na leo Wakenya watakuwa wanajua mbivu na mbichi kuhusiana na huu mwelekeo wa chama cha ODM. Imekuwa ni kipindi kirefu, kumekuwa na vuta ni kuvute ndani ya hii chama cha ODM. Ni nani ambaye anastahili kuwa party leader aiongoze ODM kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Ni nani ambaye anastahili kuwa party leader? Ni nani ambaye kikubwa zaidi ataweza kuongoza kama Raila Amolo Odinga? Ukiangalia sasa hivi watazamaji wangu, uongozi ambao uko ndani ya ODM ni uongozi tofauti na ule ambao ulikuwa unaongozwa na former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga, watazamaji wangu, muda wote anatarajiwa kufika kule jijini Nairobi pamoja na viongozi wengine ndani ya chama cha ODM. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimeanza kuwafahamisha ni kwamba Edwin Sifuna na yeye na vijana wa Gen Z na Wakenya wengi watakuwa wanafurika kule Mfungamano au kule jijini Nairobi. Lakini kuna habari mbaya ambazo tunazipata sasa hivi kwamba watazamaji wangu, wale vijana wa Gen Z ambao walikuwa wameanza kuingia pale Mfungamano House wameweza kufurushwa na maofisa wa polisi, na maofisa wa polisi sasa hivi ndio wanaweka ulinzi kwenye lile eneo, hawataki mtu yoyote ambaye anakaribia pale Mfungano House. Na huu mkutano wa Edwin Sifuna sijui ataufanya wapi, kwa sababu hapa Mfungano House sioni kama kuna dalili yeye kuruhusiwa kuingia pale. Wale wananchi vijana wa Gen Z ambao walikuwa wameamka mapema kuhudhuria mkutano wa Edwin Sifuna People's NDC wameweza kuwekewa vikwazo wakafurushwa, na kwa hivyo maofisa wa polisi wako pale ili kuhakikisha kwamba huu mkutano hautaweza kufanyika. Hakuna mtu yote ambaye anakubalika kufika pale. Viongozi wa Linda Mwananchi wanaendelea kujiandaa hata kama wamezuiliwa kuingia pale maeneo ya Mfungamano House. Hakuna maeneo mbalimbali ambao wanaweza kuitisha mkutano wao na wananchi wataweza kufika pale. Mkutano wa hao viongozi, watazamaji wangu, hata hauhitajiki kufanywa maeneo ambapo pamejifungia. Hapana, hata wakisimama tu kwa gari wanaweza kusimama, waongee na wananchi, wawaambie matakwa yao, wananchi nao wasikize viongozi wa Linda Mwananchi. Na kwa hivyo hivyo ndivyo hali inashuhudiwa kufanyika siku ya leo, kwa sababu pale Mfungamano sioni kana kwamba Edwin Sifuna na viongozi wa Linda Mwananchi kina Babu Owino wataruhusiwa kweli kuingia kwenye haya maeneo. Nataka nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi watazamaji wangu, kule maeneo ya Jamhuri Grounds ambako tayari shughuli zimeanza. Na unajua hapo jana watazamaji wangu, vijana wa Gen Z ama supporters wa ODM kutoka kule jijini Nairobi walikuwa wanasema kwamba watauvuruga huo mkutano wa Oburu Odinga ama ESDC ama NDC ya ODM. Bado kuna hali ya utulivu ambayo inaendelea kushuhudiwa, hali ya ulinzi inaimarishwa pale Jamhuri Grounds ili kuhakikisha kwamba hawa vijana hawatopata nafasi ya kufika pale, lakini chochote kinaweza kutokea watazamaji wangu, kwa sababu kama ODM haitaki Edwin Sifuna aendeshe shughuli zake kule, mbona nao vijana wa Gen Z wasikasirike na wakavuruge mkutano wa Oburu Odinga? Kwa hivyo watazamaji wangu, leo mambo najua kutachemka kule jijini Nairobi, nao maofisa wa polisi wako ngangari ili kuhakikisha kwamba wanaleta hali ya utulivu na amani, lakini kikubwa zaidi najua ni kumzuia huyu Edwin Sifuna asifanye mkutano wake wa Linda Mwananchi kule jijini Nairobi. Kabla sijawekea hizi video kuonyesha vile hali ilivyo sasa kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, na waomba tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe Na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ndio zile. Unaona kwa mlango pale.
Sisi kama vijana wa Nairobi wa chama cha Chungwa tunasema tunaunga mkono ile maktaba ile ya NADCO yenye rais na our party leader wali present pale KICC kupitia aliyekuwa katibu wetu wa chama Agnes Zani. Ya pili, tunasema tunakaribisha kila mtu kwa NDC yenye itafanyika hapa Nairobi on 27th, na tunaambia wale members wetu kama katibu mkuu wa kitambo wa chama chetu cha ODM Bwana Edwin Sifuna tunamkaribisha pia. Lakini hapa kwa chama tunasema tunaunga Rais William Ruto mkono na party leader. As a party pia tunaunga viongozi wetu venye wanasema tukatiwe mkate nusu, ndio hao vijana pia wapate empowerment yao. So tunasema sisi kama vijana wa chama tunaunga hiyo NADCO report. Wale wengine wanasema sijui 10 lies, lakini sisi tuko kwa NADCO report. Vijana wetu wengine wenye walishikwa wengi walishatoka, so tunaiunga mkono. The party is strong. Chama yetu ya ODM iko strong, haiko weak. Ni venye kila mtu ako na opinion yake. So after 27th tutajua venye chama itakuwa na tutakuwa more stronger. Because kuna wale wenye wanataka kutoka chama tumewajua, lakini tutakuwa ni demokrasia yao pia kutoka, tumewakubalia, lakini chama itakuwa strong.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Unaona tayari maandalizi yameanza pale Jamhuri Grounds. Mambo yako shwari kabisa, viongozi mbalimbali wameanza kufika ili kujua ni nini ambacho kimepangwa ndani ya ODM. Lakini najua kuna viongozi leo ambao wamekuwa wakipinga hii broad based government pale ndani ya ODM hawatopata nafasi tena leo, ndio wataondolewa kabisa. Viongozi kama kina Edwin Sifuna, kina Osotsi, kina Caleb Amisi, hao viongozi wote hasa viongozi kutoka kule Mulembe Nation, wao ndio wapo taabani kwa sababu wao ndio wamekuwa wakipinga broad based government. Ukiangalia wenzao kutoka kule Luo Nyanza, wao ni wabunge, maseneta, wengi wao wamekuwa wakisupport broad based government, lakini kuna wale wachache kama Orengo. Kwanza Orengo, watazamaji wangu, ni kiongozi ambaye amesimama kabisa na wananchi, amekuwa akipinga broad based government, amekuwa akipinga uongozi wa Oburu Odinga, na kwa hivyo hatujui ni adhabu gani ambayo itakuwa inachukuliwa dhidi yao siku ya leo. Je, wataondolewa kama wanachama wa ODM? Wale ambao wanashikilia nafasi watazipokonywa hizo nafasi na kupeanwa kwa viongozi wengine? Na je, hata wakisalia pale ndani ya ODM mambo yao yatakuwa vipi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027? Watapewa tiketi chini ya chama cha ODM ama mambo yao yatakuwa yameisha? Kwa hivyo watazamaji wangu, niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha, msiende mbali, kwa sababu muda wowote Edwin Sifuna na kina Babu Owino na wao wanatarajiwa kufika pale jijini Nairobi, waanze kutafuta ni wapi ambapo watafanya mkutano wao endapo watafungiwa kuingia pale Mfungamano House. Sijui uko na maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hizi hafla mbili ambazo zinafanyika kule jijini Nairobi siku ya leo. Kuna Linda Ground ya Oburu Odinga NDC, ile NDC pale Jamhuri Grounds, alafu kuna ya Edwin Sifuna na wenzake ya Linda Mwananchi kule Ufungamano House. Wewe kijana wa Gen Z, wewe supporter wa Edwin Sifuna, je, umefika ama bado? Na kama umeweza kufika pale Ufungamano House kama vile ambavyo inasemekana ya kwamba tayari maofisa wa polisi wameanza kuwafurusha wananchi, je, hali iko hivyo ama kwa namna gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ninakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.